Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Karibu Ustawiwajamii DSM Digital, ambapo leo tunakuletea maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mtoto anayeishi na kufanya kazi mtaani yaliyofanyika kitaifa ukumbi wa BOT mkoani Mtwara. Maadhimisho haya yanalenga kuzingatia changamoto zinazowakabili na hatua zitakazochukuliwa ili kuboresha maisha ya watoto hao.
Hawa watoto wanahitaji huduma uangalizi, chakula bora, maji salama, elimu, huduma, afya, ulinzi wa kisheria, makazi salama na teknolojia. Juhudi za pamoja zinahitajika watoto kuwarejesha. Pongezi kwa serikali inayoongozwa na mama yetu Samia kwa kumteua waziri wetu Dr. Dorothy Gwajima. Kongole waziri mwenye dhamana kwa kutetea watoto. Tunakuona, tunakuona kwa kweli unapambana. Maafisa ustawi maendeleo ya jamii, pongezi nyingi pokea. Tunahakikisha watoto wanakuwa salama na za jamii. Tuwatunzeni watoto, tuwalinde, tuwajali. Maendeleo ya jamii, mlezi ya Ngonyani, hongera. Afisa ustawi mkoa.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kwa mwaka huu, kauli mbiu ya maadhimisho haya, imarisha ushirikiano kuzuia watoto kuishi mtaani, ikihimiza jamii kushirikiana katika kuhakikisha watoto wanapata malezi bora na fursa za maendeleo.
Siku ya mtoto anayeishi na kufanya kazi mtaani hapa kwetu Tanzania.
Watanzania tuwalinde hawa,
Wapewe haki zao. Na ubinadamu wa huyu mtoto anayeishi mtaani hapa kwetu Tanzania.
Ewe Mtanzania, imarisha ushirikiano, kumzuia mtoto kuishi mtaani.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Na kwa upande wao viongozi mbalimbali wa ngazi za wizara, TAMISEMI, mkoa, halmashauri na wadau mbalimbali wa mashirika yasiyo ya kiserikali wametoa salamu mbalimbali siku hii muhimu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, watoto hao wangependa wawe na furaha, upendo na malezi kama ambavyo wako watoto wengine kwenye majumba yetu. Sisi SOS tukiwa wadau wa maendeleo kwenye sekta ya watoto, tunatoa wito kwa viongozi wa dini na jamii na ngazi za familia, kila mmoja wetu kutimiza wajibu wake kuhakikisha kuwa watoto walio mitaani wanarudishwa kwenye familia zao, na haturuhusu tena watoto wengine kuingia mitaani, kwa kuunga pamoja nguvu, juhudi za kifedha na za kimaendeleo kusaidia watoto hawa kupata makuzi na malezi yaliyo bora.
Shirika la Lego Children Africa kwa miaka zaidi ya 14 tumeendelea kushirikiana na serikali katika kuwasaidia watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, tukishirikiana na wenzetu wa idara ya ustawi wa jamii pamoja na maafisa ustawi wa jamii katika mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Mwanza kufanya kazi moja kwa moja katika utambuzi, lakini pia usaidizi kwa hawa watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Kwa miaka hii 14 kazi kubwa imefanyika, na tunapopata nafasi ya kuadhimisha na kukumbuka jitihada hizi tunazozifanya pamoja na kujitathmini wenyewe hatua tunazozipiga, tunaona kwamba tuna mwelekeo mzuri katika kuelekea kufikia Tanzania isiyo na watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani.
Lakini kwa sababu tunajua mwanamke ni mama na ndio mlezi, basi kama UN Women tunafanya jitihada kubwa kuhakikisha tunamjengea uwezo mama ili aweze kuwa mama bora wa familia na kuweza kutunza watoto ili kupunguza ili wimbi la kuwa na watoto wengi wa mitaani. Tunajua familia zetu zote mama ndio nguzo katika kuhakikisha watoto wanapata malezi bora. Tuna tatizo kubwa. Familia nyingi wazazi wanapokwenda mashambani, watoto wa kike wanaachiwa mzigo wa kulea familia. Na watoto hao utakuta ni mtoto wa darasa la 6, mtoto wa darasa la 7. Anaishia kwenda kufanya kazi ya kuuza mwili ili apate fedha ya kutunza Wadogo zake. Kwa maana hiyo tuna watoto wengi ambao pia sisi wazazi tunawabebesha mzigo mkubwa sana ambao sio jukumu lao. Mtoto anapaswa kuwa shuleni, lakini hana nafasi ya kwenda shuleni kwa sababu pia amepewa jukumu la yeye kuwa mzazi.
Ofisi ya Rais TAMISEMI tunatambua kwamba utekelezaji wa sera, sheria na mipango ya watoto unategemea sana ngazi ya mamlaka za serikali za mitaa. Ndipo watoto wetu wanapoishi, ndipo matatizo yanapojitokeza na ndipo suluhisho linapaswa kuanzia. Hivyo majukumu yetu kama Ofisi ya Rais TAMISEMI ni kuimarisha vitengo vya ustawi wa jamii katika halmashauri zetu zote, kuweka mifumo ya ulinzi wa mtoto inayofanya kazi, kufanya kazi kwa karibu na mashirika ya kiraia na jamii kwa ujumla, na kuhakikisha watoto walioko mitaani wanatambuliwa, wanasaidiwa na wanarejeshwa katika mazingira salama. Hata hivyo, hatufanikishi haya peke yetu, Mheshimiwa Waziri. Ni kwa ushirikiano wa karibu na wizara yako.
Mheshimiwa Waziri, mimi naamini hakuna mtoto wa mtaani, hakuna mtoto, hakuna mtaa unaozaa watoto, ila wapo watoto wanaoishi mtaani. Kwa nini wapo watoto wanaoishi mitaani? Ni kwa sababu sisi wazazi na walezi, viongozi na taasisi, hatujachukua jukumu letu thabiti la malezi kwa watoto hawa. Ninaamini kila mmoja wetu akichukua jukumu thabiti, hakutakuwa na watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Huko mitaani tuna serikali za mitaa, tuna viongozi wa kimila, viongozi wa dini, viongozi wa chama. Kwa nini wawepo hawa watoto? Ni dhahiri kwamba hatujachukua nafasi yetu ya kuwalea watoto wa taifa hili.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna anavyoendelea kutuongoza kama taifa, lakini kwa namna ambavyo anaendelea kufungua mkoa wetu na kuwaletea maendeleo na ustawi wanamtwara. Mheshimiwa Waziri, umeweza kuchagua mkoa wa Mtwara kuwa mkoa mwenyeji wa maadhimisho haya na ni heshima kubwa kwa sababu miaka yote kama ilivyoelezwa mlikuwa mnaadhimisha na au tunaadhimisha katika mikoa mbalimbali, lakini kitaifa imekuwa ni mara ya kwanza. Kwa hiyo mkoa wa Mtwara umepewa heshima ya kutengeneza historia kwamba maadhimisho ya kitaifa kwa mara ya kwanza yalifanyika Mtwara. Hii ni heshima kubwa sana kwa sisi wana Mtwara. Tunasema asante sana kwa heshima hiyo.
Ni siku ambayo dunia inatafakari na kuona namna gani inashughulikia swala la watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Ni siku ambayo tunapaswa kama jamii, kama taifa na mataifa mengine na jamii zingine zinapaswa kufanya hivyo hivyo, kwa sababu ni jambo la kimataifa, kutafakari, kuona namna gani linawasaidia, linazuia watoto kwenda kuishi mitaani, na wale walioko mitaani basi wanasaidika ili warudi katika hali zao za kawaida. Mheshimiwa, siku hii imekuwepo kwa muda, lakini sisi kama taifa hii ni mara ya kwanza kuadhimisha kitaifa. Miaka mingine huwa tunaadhimisha kila mkoa unafanya kwa utaratibu wake, lakini kitaifa leo ndio mara ya kwanza hapa Mtwara.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, ambaye ndiye mgeni rasmi siku hii muhimu ya tarehe 12 2025 Aprili, amesisitiza yafuatayo.
Lazima tutoke kwa umoja wetu tuende kwa wananchi, kwamba baraka zingine tunajifungia wenyewe, mimba za utotoni, majambazi, vibaka, chimbuko lake ni hawa wasiopata malezi.
Kwa hiyo na wenyewe wataanza kubadilika, wataanza kuingiza kwenye vipaumbele vyao, hata hii changamoto watainena kwa midomo yao. Basi itoshe kujua kwamba leo tumekutana hapa kwenye kilele cha kuadhimisha siku ya kimataifa ya mtoto anayeishi na kufanya kazi mtaani tarehe 12. Hili limeimbwa sana mpaka na watoto wetu kwamba hawa watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani, mazingira yao hatarishi yameimbwa na watoto wetu hapa, hata sirudii. Wengine wanafanya kuosha magari, kuokota makopo, tumeona hapa, wanaombaomba, wanauza vitu barabarani, ajali tupu zinawashambulia huko ndani, wanafanya kazi za nyumbani katika familia za watu, saa nyingine watu wale hawaeleweki, wanawafanyia ukatili. Hili ni tatizo katika nchi zinazoendelea, sio Tanzania. Nilienda Uganda nikalikuta, nikapewa data za Kenya, yote East Africa hii. Tatizo letu ni hili. Hebu sasa Tanzania tuje na solution.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kuna wengine hawakulelewa na wenyewe wanazaa, wanazaa tena, wanazaa tena, kila kitu kinaanguka anguka tu. Vyama vya wanaume vimesajiliwa, nafasi yao ni kujadili wanahusikaje kwenye kuzalisha watoto nje ya mpango. Maana tumezoea uzazi wa mpango wanawake. Uzazi wa mpango ni function ya watu wawili. Kuleta mtoto duniani ni kolabo. Semeni kolabo. Kolabo. Ajenda ya kijamii ni kubwa kwa sababu iko ndani ya vichwa vyetu. Unafikiri tatizo hili naenda kulitupa pale. Pale ulipolitupa linaondoka tatizo lingine kwa ukubwa ule ule wa lile ulilolidumbukiza, linasambaa kukurudia wewe. Sasa kama hatulei watoto kama mojawapo ya tatizo hili lina backfire kwenye sura hii. Migogoro katika familia hamtaki kuimaliza, ina backfire kwa mtoto. Tuna wazee wengi wanakuja, mimi mzee anasimulia tu, analia tu, nini mtoto nilimtelekeza, sasa hivi ni fulani amekuwa mkubwa, amekuwa hivi, nilimwachia mama yake, bla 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 bla. Sasa inakuwaje? Tunaanzia wapi? Mtoto kienda sasa mimi simjui. Leo tumetengeneza tatizo, wababa wengi wanajitoa kwa watoto walioko mtaani, wanawaita wanawake single mother. Hapo watu wanashabikia kabisa, wanaenda twende single mother. Is likely kulichukua lile tatizo kulitia kwenye maji. Tatizo ni letu wote. Hiyo ni collaboration. Leo sisi tunashangilia mno harusi, sherehe, kupendeza, kumeremeta kuliko ndoa yenyewe. Maana yake nini? Matokeo yake ya hiyo equation tuliyo complicate ndio wao watoto wa mtaani. Hali ya kiuchumi tumesema fursa ziko nyingi, wengi hawazijui na hawajui wajulishwe na nani. Wanajua kwamba fursa ya kiuchumi ikiharibika nyumbani kwangu, watoto hawa na wenyewe wakafanya kazi mtaani, lakini sio kwenda kwa afisa ustawi wa jamii kueleza ili ya kulinki na afisa maendeleo ya jamii katika utaratibu niliosema. Hatufiki, tutakutana na majanga tu. Ndio tujenge sasa nyumba. Nyumba yenyewe kuijenga gharama, uweke na geti na ukuta, uje uweke na chupa juu, uweke na umeme, uweke na kamera, ufuge na mbwa, uweke na ulinzi. Alafu ukifunga tu geti ukaenda mtaani, vibaka wapo. Kwamba tuna mifumo lazima ifanye kazi. Wewe umepigiwa kura na wananchi, wewe umeajiriwa, hii ajenda ni ya sekta zote. Hapo ulipo uliza taarifa. Kama wewe ni mwenyekiti wa chochote katika utumishi wa umma, umekaa hapo huguswi na tatizo la watoto wa mtaani, wewe kuna kitu ukielewi. Tunaweza tukamkomboa huyu mtu mwenye changamoto hizo, lakini lazima muhimili wa machinery ya serikali na sekta binafsi na sekta ya umma zikutane na kila mmoja abebe ajenda.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Watoto miaka 10 tu anachunga ng'ombe, watoto miaka 7 tu anauza rambaramba, watoto miaka mingapi tu anauza maji ya kandolo. Watoto taifa letu la baadaye.